Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV. Leo siku nyingine tena tutazungumzia kisa cha mwanamke ambaye alishawishiwa kusilimu na mwanaume wa Kiislamu, changamoto alizokutana nazo na nini kilitokea baada ya mwanaume huyo kumsaliti. Kabla ya yote, ni kuombe ewe mpenzi mtazamaji, katika chaneli yako hii pendwa, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kupata video zaidi zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Margaret ni mwanamke ambaye alikuja kutoka mkoani Mbeya. Alikuja Dar es Salaam kutafuta maisha kwa shangazi yake. Margaret akawa anaishi na shangazi yake. Maisha yalikuwa yanaenda. Margaret siku moja akakutana na kijana mmoja anaitwa Juma. Juma alimpenda sana Margaret, lakini cha ajabu Margaret hakuvutiwa na Juma. Juma aliendelea kumshawishi Margaret na alimweleza hisia zake na moja kwa moja kumtangazia ndoa ikiwa Margaret atakubali kusilimu. Margaret kwao kuna msimamo mkubwa sana wa dini ya Kikristo, na alipotangaziwa suala la kusilimu, moyo wa Margaret ulikuwa mzito sana. Margaret akasema kumwambia Juma, hata mimi ninaweza kukuvuta wewe katika dini yangu. Kama unataka kunioa, naweza kukuvuta wewe katika dini yangu. Juma naye akasema, basi tunaweza kufanya mdahalo baina yangu na yako kupitia kila mtu kitabu chake kitukufu. Juma alisema hivyo. Maisha yaliendelea ya mdahalo mrefu baina ya siku na siku kila wanapokutana, lakini Margaret ilionekana anaelekea kushindwa kwenye mdahalo ule, na hatimaye akaelewa kile kitu ambacho alikuwa anaelezwa na Juma kuhusu dini ya haki ya Uislamu. Margaret akakubali na akakubali kusilimu ili aweze kupata ndoa na Juma. Margaret ikabidi apeleke taarifa hii ya kusilimu kwa shangazi yake, lakini ikabidi apeleke tena taarifa ya kuwa Anahitaji baada ya kusilimu awe mke wa Bwana Juma. Taarifa hii shangazi yake aliipokea kwa mshtuko sana na kumwambia, Margaret, unasema nini? Mambo gani unaleta? Futa kauli yako. Hayo ndio maneno ya kwanza kabisa shangazi yake alimwambia Margaret. Margaret aliendelea kushikia msimamo wake, kwani ulinganizi na mahubiri ya Juma yalimvutia na kuamini Uislamu moja kwa moja. Baada ya hapo, shangazi wa Margaret akaamua kumfukuza Margaret nyumbani kwake baada ya kushauriana na ndugu zake. Juma akamkaribisha nyumbani kwake, japo alikuwa na chumba kimoja. Prosesi za ndoa zikafanyika, kwa sababu ni haramu yake, hajawa halali yake kuweza kukaa naye chumba kimoja. Maisha yaliendelea, hakuchi kuna kucha, wakapata mtoto wa kwanza. Miaka inaenda, wakapata mtoto wa pili. Taratibu tabia za Juma zikawa zimebadilika kwa kiasi fulani. Tabia za Juma zimebadilika, lakini kwa kiasi kikubwa tabia za Margaret zimezidi kuwa mzuri, na Margaret sio Margaret tena. Akachukua jina na kusema, kuanzia sasa mimi nitaitwa Mariam, sio Margaret tena. Mariamu akawa ni mtu wa ibada, stara ya kutosha, hatoki nje isipokuwa kwa nikabu. Watoto wanaenda shule na kurudi, wanaenda madrasa na kurudi, yaani ni watoto kabisa wa Kiislamu, wanakulia katika malezi ya Kiislamu. Lakini changamoto ilikuja pale Bwana Juma anarudi analewa, haachi hela ya kula nyumbani, vitendo ambavyo vilimfanya Margaret aanze kujutia. Huyu Juma ndo amesababisha mimi kukatwa ujama na jamaa zangu, lakini huyu Juma ndio aliyenishawishi na kunilingania niingie katika dini yake. Lakini kwa nini imekuwa hivi? Lakini kwa sababu mimi nimeifuata dini baada ya kumwelewa ulinganizi wake, nitapambana, nitaendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe subra. Pengine ni mitihani tu na Ibilisi ameingia kati, alisema Margaret, au kwa jina lingine ni Mariam. Maisha yaliendelea. Juma kila uchao anabadilika, tabia zinakuwa ovu.
Nyumbani harudi, na akirudi pombe, mitungi, sigara, maneno mabaya na matusi, mpaka wapangi wenzake wakawa wanacheka. Walikuwa wanamcheka sana Mariam au Margaret, lakini yeye silaha yake kubwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi. Majaribu haya yote Margaret anayopitia hakuwahi kutamka kusema kama Uislamu wenyewe ndo hivi, mimi nimeshindwa. Hakuwahi kutamka, isipokuwa majaribu haya ndo yalikuwa yanamuongeza zaidi katika kuamini. Margaret ni mwanamke wa ajabu sana. Siku moja miongoni mwa masiku, Margaret amekaa nyumbani anatafakari na kuwaza. Akaja Juma baada ya kupotea kama siku kadhaa kutorudi nyumbani. Bwana Juma akaingia ndani na akaanza kufoka kwa sauti kubwa na manyanyaso na kebehi. Juma akasema, huku anaonyesha kabisa mtu ambaye amelewa, na nukuu alivyokuwa anasema Juma, we mwanamke usinisumbue tena, pambana na maisha yako, pambana na hali yako, na mimi kuanzia leo naondoka, hautaniona tena. Pambana na watoto wako. Na unajifanya kushika dini, unaweza tu kurudi katika dini yako ya zamani, sijakuradhimisha. Unaweza tu kurudi katika dini yako ya zamani. Oh, maneno haya yalikuwa mazito sana kwa Margaret, yalikuwa yanaenda kuvunja kabisa imani ya Margaret. Maneno haya ni kama kukamata moyo wa Margaret na kukatakata, kukatakata visu. Lakini ajabu ya Margaret au Mariam, alikuwa mtu wa ajabu sana juu ya imani yake. Aliinuka huku anatoka na machozi ya hisia kali na machungu. Alienda kuchukua udhu na kuswali rakaa mbili kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yote anayopitia Margaret, hususan na mtihani huu wa usiku huu ambao umemkuta. Yule mwanaume akaondoka akapotea, amemwacha hali ya kuwa kodi ile ya chumba kimoja na wanawe inakaribia kuisha. Margaret akawa anatafakuri itakuwaje. Wakati huo yanatokea haya, Ramadhani imeshaingia, watoto wake wanaenda shule, wanarudi bila ya kula. Lakini watoto wakiulizwa na mama yao wanasema Hapana mama, si tumefunga, tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Margaret anawaambia, hapana wanangu, hamuna haja ya kufunga. Hata mkifunga mtafuturu nini jioni? Margaret alisema. Watoto wakawa wanajibu, mama, hata tukakaa na njaa tutakula nini? Usemi huu na majibu haya ya watoto, haki ya Mungu, yalimchosha sana Margaret na kuamua kukaa kimya asitambue nini cha kuendelea kuongea dhidi ya watoto hawa. Margaret alitafakuri, hana pesa, hana taaluma ya kuweza kuendesha maisha yake na watoto wake. Akatafakari ni kazi ya haraka ni ipi ya kuweza kupata maisha yeye na watoto wake, ya kuweza kulipia kodi, ya kuweza kufanya vitu vidogo vidogo ambavyo ni vya lazima vinaweza kumkwamua katika maisha haya ya Dar es Salaam, katika jiji ambalo kila kitu kinahitaji hela isipokuwa kumsalimia mtu tu. Oh, maskini Margaret anapitia wakati mgumu sana, lakini mwanamke aliyojaa imani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utadhani ni mwanamke ambaye Uislamu amezaliwa nao. Margaret akaanza kuokota machupachupa, makopokopo ili apate tonge lake la siku. Akawa anahangaika. Lakini Margaret katika kuendelea kuokota machupachupa na kwenda kupima apate chochote kitu aendeshe yeye na watoto wake, pia alikuwa anaulizia atapataje kazi hata ya mama nitilie. Mtu mmoja mwanaume akamsikia akamwambia, tafuta tu kiasi fulani, nitakuunganisha na mama mmoja Sinza, yeye ana restaurant nzuri ya kisasa, anatafuta wadada. Hakika nikikupeleka hapo maisha yako yatakuwa mazuri, kwa sababu pia mama yule analipa vizuri. Alisema hivyo dalali mmoja. Margaret alikusanya hela huku na kule, alipambana akapata kiasi tu kidogo, akaendelea kumuomba dalali amuunganishe na yule mama. Dalali alikubali, akaenda kumuunganisha na yule mama. Mama akampokea. Kama unavyofahamu, Margaret ana stara, lakini yule mama akamwambia, mwanangu, kwa jinsi ulivyo, kazi hii haikufai. Margaret kapiga nikabu, amepiga jilbab, ameenda kukutana na mkuu wa restaurant ile. Mama alipomuona tu pale akamwambia, mwanangu, haikufai kazi, haikufai kabisa. Kwa hivyo ulivyo, haikufai kabisa. Ukitaka hii kazi kwa mshahara fulani, basi inatakiwa mwili wako uwe unadhihiri, unaonekana. Huyu mama manake anamaanisha awe anavaa suruali.
Nywele achome atie dawa au avalie mawigi, kucha ndefu, suruali za kubana, ndo alichokuwa anamaanisha. Margaret alifikiria sana na kurudi nyumbani. Margaret kwa mara ya kwanza anaamua kujitosa katika mtihani huu wa kwenda kuwa msaidizi wa mama nitilie. Margaret akampigia simu yule mama, akamwambia, mama yangu, nimefikiria, nimeona sawa, nitakubali masharti yako. Mama yule akajibu akasema, sasa mwanangu, itabidi uje nikupeleke saluni ili uwe wa kisasa zaidi na uanze kazi yako. Utakuja saa 2 asubuhi ili hadi saa 5 utoke na uanze kazi yako kesho, sawa? Margaret akasema, sawa mama, nimekuelewa. Margaret akaandaa watoto wake kwenda shule katika nyumba ambayo imebaki siku kadhaa tu atimuliwe kutokana na kodi yake imeisha, hana mtu wa kumsaidia. Margaret akenda. Siku hiyo alivaa dela na mtandio wake, akafika kwa yule mama. Mama akampeleka saluni, akampatia suruali, viatu, mawigi na kuanza kumpa chakula na kupita kuchukua oda kwa wateja. Margaret alielekezwa sehemu fulani, akampelekee oda mteja wake ambaye alisha oda. Margaret akatoka, akapewa namba ya simu, akampigia yule mteja. Sauti inatokea ya mbaba fulani hivi. Margaret akasema, sawa, haina shida, wazee hawa wanakuwa na hikma sana. Akaenda akaelekezwa kata kona hivi, akafika katika ile eneo, akaambiwa ingia chumbani huko ofisini, chumba cha ofisi, akapeleka ule mzigo. Kufika, Margaret akawa anaona aelewi elewi, yule mzee anamuonyesha ishara tofauti tofauti na maneno ambayo hakutegemea kama atapitia wakati ule na maneno haya. Margaret, umekuja? Oh, hela yangu niliyoitoa imekupendezesha vizuri sana, huku anamshika. Margaret akarudi nyuma. Unafanya nini? Mzee akamkazia jicho, akamwambia, unasemaje? Yaani hela yangu niliyoitoa ukapendeza hivyo, unanichagulia pa kukushika? Akasema, Margaret akasema, hapana, sitakubali unishike, nimekuja kufanya kazi, sio kushikwa. Akasema, pumbavu sana, unafikiri mjini kuna vibule kupendeza hivyo ni bule bule tu? Akasema, hapa hutoki mpaka niharibu ile gharama yangu niliyokupendezesha. Kweli pale ofisini alikuwa na mkasi yule mzee, akamkata nywele zake ambazo ziliwekwa kwa mtindo maalumu kule saluni, akamnyang'anya viatu.
Chana t-shirt, akamwambia haya nenda. Wakati anaondoka huku kapigiwa simu bosi wa Margaret au bosi wa Mariam, akamwambia huyu mtu wako kumwambia eh? Huyu mtu wako kumwambia? Margaret anapita kujiuliza njiani, mtu wake akumwambia anamaanisha nini? Margaret akafika kwa bosi wake. Alipofika kwa bosi wake, bosi wake akamweleza. Bosi wake akajibu, aha, mwanangu, kazi imekushinda. Hiyo ndiyo kazi ambayo iko hapa. Hiyo ndiyo kazi ambayo iko hapa. Kama namna hiyo huwezi, basi kazi imekushinda. Margaret akasema hapana, kwa hii haki ya Mungu imenishinda. Nilikubali kuvaa suruali, kuvunja heshima yangu niliyoitunza tangu nimeingia katika Uislamu, lakini kwa hali mbaya na maisha nilikubali. Leo hii tena niwe dada poa wa kiaina hiyo kwa mwamvuli wa mama nitilie? Hapana, sitakubali. Mama yule akasema, haya, nigee tisheti langu na suruali yangu, chukua dela lako uondoke. Margaret akakubali. Kwa hiyo kazi ile aliyoifanya hakupata hela, akarudi. Maisha yalikuwa magumu sana. Siku moja, siku mbili, siku tatu, siku kadhaa zimepita. Mama mwenye nyumba anamwambia Margaret, kodi yako imeisha na inatakiwa uondoke. Sipo hapa kulea watu, nimekuja kutafuta maisha. Hakuwepo wakati najenga hii nyumba, hujui nimejengaje na nimepitia changamoto gani. Margaret ikabidi atoke atangetange na watoto wake mtaani. Margaret bado anashikilia imani yake, kwa sababu kulikuwa na uwezekano tu kuibadilisha imani yake na kuwabadilisha watoto wake na kwenda kuanguka kwa shangazi yake kuomba msamaha kwamba alipitiwa tu na maisha na anarudi katika dini yake ya awali. Lakini kwa Margaret haikuwa hivyo. Aliendelea kumshika Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo na changamoto zote ambazo anapitia. Margaret anapolala na watoto wake, anapoamka na watoto wake, na usalama wa watoto wake, anajua Mungu. Lakini hali hairidhishi ya Margaret. Katika pitapita zake akakuta nyumba moja ambayo haijaisha, ni gofu tu hapa mjini Dar es Salaam. Ni karibu na maeneo ambayo amefukuzwa. Pale akafanya ni sehemu yake ya kupumzika, watu wakiingia kulala. Margaret watoto wake walikuwa wanampa mawazo sana, wanamuuliza, lakini mama, hali hii hadi lini? Mbu anatung'ata, mvua inatunyeshea, usalama wetu mdogo. Margaret akawa anajibu kwa moyo wa kishujaa, huku anaumia ndani kwa ndani. Anasema, wanangu, Mungu yupo. Hii ni mitihani na majaribu yake. Kwa hiyo msichoke kuniombea na kujiombea. Ipo siku Allah atafanya wepesi. Margaret bado anajihifadhi. Mchana anaenda kuokota makopo, na kurudi katika lile gofu. Siku moja kijana mmoja akamuona jioni maeneo tu ya lile gofu. Yule kijana akamuuliza, samahani dada, jina lako nani? Akamwambia, naitwa Margaret au Mariam. Ah, dada, unajua mimi nakuona hapa unajihifadhi na watoto wako hawa wanaonesha wana heshima, lakini mbona unaishi katika mazingira haya? Nieleze kisa na mkasa. Margaret alikuwa sio mtu wa kutangaza yale yote anayopitia na vyanzo vyake. Kwa hiyo alipata wakati mgumu sana kusimulia. Alikataa mara kadhaa na kumjibu yule kijana, hapana, ni kawaida, kawaida kaka yangu. Anaongea hivyo ni mwanamke mwenye aibu sana na ameinama chini, hamwangalii yule mwanaume, kitendo ambacho yule kijana alizidi kuvutiwa nacho na akakuwa na shauku sana ili aweze kujua ni nini kinamsibu Margaret au Mariam. Baada ya kimya kirefu na maongezi na ushawishi wa yule kijana, Margaret aliamua kufunguka yale yote ambayo anapitia. Yule kijana ukamtoka mchozi, ulimtoka mchozi sana. Margaret, samahani sana, pole sana kwa haya yote unayopitia, na sikujua kwamba yana uchungu kiasi hiki. Kijana alisema hivyo. Margaret akasema, asante kaka, ni maisha tu ya dunia. Kijana alimwachia chochote kitu katika fedha na akaondoka. Siku ya pili akamfuata yule kijana, akamkuta sehemu ile ile Margaret, akamwambia, nataka nikusaidie, nataka nikusaidie, na nimevutiwa na hii hali yako uliyokuwa nayo na heshima za watoto wako. Ingekuwa bora zaidi, nataka nikuoe uwe mke wangu. Margaret alistuka, moyoni akawa anaongea, hii habari gani naisikia au naota? Ni ajabu, lakini kwa Allah ni mepesi, lakini siamini. Margaret alikuwa anazungumza na moyo wake. Margaret au Mariam akasema sawa, lakini kama unavyofahamu yule mwanaume ametoweka na mimi bado nipo katika ndoa naye, siwezi kuolewa na wewe. Yule kijana akasema, tutaenda katika vyombo vya sheria ya Kiislamu, tutaka kadhi. Ikiwa kadhi hayupo, tutaenda kwa shekhe. Ikiwa shekhe hayupo, tutaenda kwa mufti ili aweze kututatulia na hukumu ipoje juu ya hili. Na ikiwa bado, Kwa maelezo ambayo utatoa kule inaonyesha wewe ni mke wake. Basi mi nitakusaidia na nitakuacha umsubiri huyo mwanaume, na ikiwa mamlaka husika yatatoa taraka juu ya hili ambayo umelieleza, basi itakuwa kheri kwangu na kwako. Wakapanga siku kwenda katika vyombo vya sheria, na Margaret aliachwa azungumze. Alisimulia historia yake yote tangu kuwa Mkristo hadi kubadili dini. Aisee, kadhi na baraza lake lote la wasikilizaji kesi pale, mioyo iliganda kwa baridi ya huzuni na kutokwa na machozi. Wakawa wanajiuliza mioyoni, huyu ana imani kiasi gani? Ana imani za wanawake wa maswahaba au za wema waliopita? Walikuwa wanasema hivyo. Aise, alipomaliza kuzungumzia swala lake hili Mariam au Margaret, hukumu ikatoka, kwa sababu ni miaka mingi, na ikatoka taraka kutoka mamlaka husika. Kutoka pale Margaret akawa mwanamke huru wa kuweza kuolewa na mwanaume yoyote. Kama mnavyofahamu, Margaret hakuwa na ndugu tena. Shangazi yake na wazazi wake hawakuwa wanamtaka tena arudi katika familia yao baada ya kuushika Uislamu. Na sio ameushika tu, ameukamata kweli kweli Margaret au Mariam. Margaret ikabidi aozeshwe na kadhi. Kadhi husika akasimamia ndoa. Aise, Margaret ndoa yake inapita, anakuwa mke halali wa yule kijana Rashid ambaye aliamua kumsaidia. Margaret anapelekwa nyumbani kwa yule kijana Rashid. Aisee, kijana alikuwa na fedha, kijana alikuwa na hela. Yule kijana Rashid akamwambia Margaret, nitatumia fursa hii ya riziki alizonipa Allah subhanahu wa ta'ala kufuta machungu yako yote uliopitia miaka yote hii. Nitawasomesha watoto wangu ambao watoto wako ambao umezaa na yule mwanaume. Nitawapeleka madrasa na shule za kulipia. Jisikie huru, nitakufungulia biashara utakuwa unafanya. Baada ya kusikia vile, Margaret yeye na watoto wake Margaret wakawa wanataka kupiga magoti ya shukurani. Rashid akamwambia hapana, ni Allah subhanahu wa ta'ala amefanya, haina haja ya kupiga magoti. Margaret, nini unafanya? Alisema kijana Rashid. Maisha yao yalienda, Margaret na Rashid wakapata mtoto. Kwa hiyo Rashid akawa na mtoto mmoja, Margaret ana watoto watatu.
Nyumba imejaa amani. Siku moja Margaret yupo dukani kwake, duka la maabaya na mabaibui. Mumewe alikuja na yeye kutoka kazini kwake huko bandarini ambako alikuwa anafanya kazi. Akamtembelea mke wake na kujua hali yake. Ni kama kupita tu, alikuwa anaelekea nyumbani. Mara ghafla akatokea mtu. Margaret alivyomuona tu yule mtu alistuka, moyo wake ulipiga pa, akasema subhanallah, mpaka kijana Rashid akamsikia. Akasema una nini? Akasema huyo mtu ambaye anakuja hapa dukani kwangu ndio aliyewahi kuwa mume wangu, na yeye ndo aliyenisilimisha, alinipatia imani hii, na hadi leo nimeshikamana na imani hii kupitia yeye. Lakini ngoja tumsikilize anasemaje. Kijana amekuja analia, amepiga magoti, anamuomba Margaret, Margaret, mke wangu, nimekukosea sana, naomba unisamehe, turudi tulee familia. Margaret alimshangaa akamwambia, kumbuka maneno yako ya mwisho na fedheha mbele ya wapangaji, kejeli, matusi. Leo hii wewe ni wa kusema hivyo? Hapana Margaret, usifanye hivyo. Akamwambia, miaka yote ile ambayo umekaa nilikusubiria, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa subira yangu akanilipa kwa kunipatia mwanaume mwingine baada ya kupita katika vyanzo vya kisheria na kuweza kudai taraka. Hakika hii sio bahati yako tena Juma, hii ni bahati ya mwenzako ambaye si mwingine ni huyu hapa. Akamvuta kwa mkono wake wa kulia, akamkumbatia, akamchumu katika paji lake la uso, ambalo paji ambalo limesheheni alama za sijda za Bwana Rashid. Kijana yule baada ya kuona vile akazimia, kaanguka chini kazimia. Bwana Rashid na Margaret au Mariam waliamua kumchukua kijana yule na kumpeleka hospitali kwa wema tu. Walipofika hospitali, daktari alimpima na akakuta presha yake imepanda. Akamuuliza yule kijana, yani daktari alimuuliza yule kijana, tatizo nini? Kijana mdogo ni sawa, ugonjwa hauna umri, lakini inaonekana ni presha yako ya ghafla sana. Vipimo vinaonyesha kwamba hauna rekodi yoyote ya presha katika maisha yako. Lakini katika deksi au katika benchi la kuwasubiri wagonjwa yuko Margaret au Mariam ambaye amesheheni stara na mumewe mwenye athari za sijda katika uso wake, wakiwa kama ndugu wa yule mgonjwa ambaye alikuwa mume wa Margaret. Angalia imani zilivyokutana na zenye mioyo ya huruma, japo kutokana na visa na mikasa ya Bwana Juma, lakini Margaret hakuweza kumshawishi chochote Rashid kuhusu kumchukia Bwana Juma, lakini Rashid pia hakuweza kumshawishi chochote Mariam au Margaret kuweza kumchukia Bwana Juma. Huku dokta anasubiri jibu lake kutoka kwa Bwana Juma, Bwana Juma akaamua afunguke azungumze. Ah, dokta, najihisi muovu, najihisi sina thamani tena katika dunia. Akawa anamsimulia mwanzo hadi mwisho mpaka anafika pale. Dokta, hakika nimemkosea Mungu wangu, nimeikosea thamani ya dini yangu, nimeitukanisha dini yangu mbele ya wasiokuwa Waislamu. Akaendelea kumsimulia mkasa mzima. Dokta alimwangalia kwa jicho kali na akamwona ni kijana wa ajabu sana, anawezaje kufanya mambo kama haya? Dokta akamwambia, we kijana wa ajabu sana na haufai kuwa kijana wa mfano katika jamii. Lakini dokta akataka kujua, hapa bili anakulipia nani? Maana nataka nikuandikie dawa na nikuruhusu ukatumie. Kijana akajibu, dokta, hapa sina hata mia, lakini wale waliokuja kunileta ndio pengine wakahusika kunilipia na kunisaidia. Kijana anaongea vile hakujua ni nani ambaye amemleta pale hospitali. Alikuwa anaamini moja kwa moja kwamba Margaret au Mariam na mumewe hawawezi kumchukua kumleta hospitali. Dokta akatoka na kuwaita, wakaja chumba cha mgonjwa. Kijana ghafla anawaona wale wale. Kijana akamwambia dokta, ile stori ambayo nimekwambia, huyu hapa mwanamke ndo alikuwa mke wangu, nimemsilimisha, lakini sasa ameolewa na huyu bwana Rashid, hapa sina changu tena. Dokta akawaangalia kwa jicho la tafakuri na kuwaza na kuwazua, huku anajisemezea moyoni, hawa watu wana imani kali, wana moyo wa subira, wana moyo wa huruma. Ingekuwa mtu mwingine asingekubali kufanya hili, alisema dokta. Dokta imani ikamshinda, akaamua awapongeze. Lakini katika kuwapongeza huko, dokta hakuamini tena kwamba wale ndo watasimama kulipia bili pale hospitali na kumnunulia dawa yule kijana. Prosesi za hospitali zote zilikamilika, wakatoka.
Juma, Rashidi na yule mwanamke ambaye aliwahi kuwa mke wa Bwana Juma. Rashidi akawa anazungumza naye Juma kirafiki tu, lakini Juma alikuwa anaona aibu sana na kujiona mtu mkosefu, hana hata chembe ya sababu ya kuishi katika dunia kwa mambo yake ambayo ameyafanya. Rashid akampa maneno ya hekima na aya za Qur'ani, atulie, asiwaze, hii ni dunia, lakini mbora wenu ni mwenye kutulia na akatubu. Juma akatumia fursa ile na nafasi ile kumwomba msamaha Mariam. Lakini pia Juma akatumia nafasi ile akamwambia Mariam au Margaret kwa kumwomba ruhusa Rashid, akamwambia Margaret, tafadhali naomba nikutanishe na watoto wangu, natamani kuwaona. Margaret alichukia sana, lakini Rashid akamwambia hapana, wale watabaki kuwa ni watoto wake, usimzuie, mwache awaone watoto wake. Kweli watoto ilikuwa inakaribia likizo ya mwezi wa 6 na walikuwa katika shule za huko mabwenini, boarding za kulipia. Wakampa tarehe siku ya kukutana naye, wakamwambia tuachie namba yako ya simu, watoto wakirudi shule tutakujuza, usijali. Basi watoto walivyorudi, Mariam au Margaret alijua kwamba watoto wakipewa taarifa hii watachukia sana, kwa sababu tangu hapo hawampendi baba yao. Lakini Margaret alikuwa anawaambia msimchukie, yule ni baba yenu tena wa halali. Lakini watoto walikuwa hawakubali na wamekuwa wakubwa, wanajitambua. Margaret alichokifanya siku ilivyowadia, akamwomba mumewe Rashid, watoto tusiwaambie tunawapeleka wapi, kwani tukiwaambia tutashindwa kutoka nao, wanangu nawajua. Rashid akakubali, akasema basi kama ni hivyo tusitoke, lakini yeye Juma aje hapa nyumbani, aje kuwaona watoto wake, akimaliza ataondoka. Margaret jambo hili hakufurahi nalo la kumkaribisha Juma nyumbani, lakini kwa sababu mume ndo ameshaamua na anajua mume ndo kiongozi wa familia, Margaret akakubali. Akapigiwa Juma, Juma uko wapi? Tunakuomba njoo sehemu fulani fulani, ndio nyumbani kwetu na watoto wamesharudi likizo, utakuja kuwaona watoto wako. Juma alifurahi sana, lakini alikuwa hana senti 5 ya nauli ya kutoka huko na kuja huko. Rashid akamwambia basi chukua request Bolt Location fulani. Ukifika nyumbani mimi ndo nitawajibika kulipia gharama hiyo. Ah, hawa watu wema iliyoje! Wema ambao unashangaza. Juma, matukio haya yote yalizidi kumfanya azidi kujiona hana thamani ya kuishi. Juma akaianza safari kwa Bolti, akafika nyumbani. Kufika akakaribishwa ndani. Alivyokaribishwa ndani, aliwakuta watoto wake ukumbini. Watoto walivyomuona tu Juma amechakaa, watoto walikuwa wameluka, wanataka wakamvamia baba yao kumpiga. Rashidi aliwazuia, akawafokea kwa ukali kabisa. Nyi vijana vipi? Hata iweje, huyu ni baba yenu na mtakosa radhi. Watoto wakasema, hapana, huyu sio baba. Baba hawezi kuwa hivi. Baba gani muuaji? Baba gani mtesi? Anatesa, anatuacha katika mazingira magumu. Tumenusurika kubakwa, tumenusurika kuuawa, tumekaa na njaa. Si Ramadhani, si siku za kawaida. Tulikaribia kukosa elimu, tulikaribia kukosa kumjua Allah kutokana na uhudhuriaji duni wa madrasa. Huyu si baba, tuache tumpige na tumfukuze kabisa hapa ndani. Rashidi akawaambia maneno makali kabisa, akaambia kama nyumba hii mumejenga nyinyi atatoka, lakini kama nyumba hii nimejenga mimi hatoki. Nyie watu gani ambao hamusamehe? Kikapita kikao, Rashidi akaongoza kikao. Juma akapinda magoti kuomba watoto wake msamaha, warudishe moyo, wasimfanye mja ambaye anatembea na laana zao, wasimfanye mja ambaye anatembea na laana zao katika mwili wake. Baada ya muda mrefu, Juma alipata msamaha kutoka kwa watoto wake, wakakumbatiana, machozi, vilio na furaha ambayo ilikuwa ndo inachemka. Rashidi akasema, licha ya yote nakushukuru Juma, umeniletea huyu au umetuletea huyu mwanamke kwenye Uislamu, na mwanamke ambayo ameishika dini sana. Licha ya uhuni wako, lakini haukubali kuwa au haukukubali kuwa uweze kuzini na kupata watoto wa nje na kufanya kila baya, lakini ulikubali kupambana na kumsilimisha, na yeye akaikamata na kuishika dini. Nikushukuru sana. Rashid akamuuliza, samani Juma, hivi unajishughulisha nini hapa mjini? Yaani kazi yako kazi gani? Juma aliulizwa na Rashid. Akamwambia, kaka, sina kazi yoyote, na nilivyotangaza kutoka kipindi kile niko na Bi Mariam hapa au Margaret, niliamua tu kutoka nje ya mji baada ya ushawishi na vijana wenzangu kwenda kuhangaika katika biashara za madini.
lakini sikuambulia chochote. Oh, Rashid akasema, pole sana, nitakupa kiasi fulani ukafanye mtaji wa biashara au ununue hata bajaji, ujifundishe na uanze kubeba abiria. Jisikie huru, wewe sasa ni ndugu yangu na hawa watoto wako. Una uhuru wa kuwasiliana nami na kukutana nao hawa, kwa sababu wameshakuridhia na wewe umewaridhia. Kosa kurudia kosa, na kuomba ushikamane na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani una fungu lako juu ya kumsilimisha mwanamke huyu. Jisikie huru, wewe sasa ni ndugu yangu na hawa watoto wako. Una uhuru wa kuwasiliana nami na kukutana nao hawa, kwa sababu wameshakuridhia na wewe umewaridhia. Kosa kurudia kosa, na kuomba ushikamane na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani una fungu lako juu ya kumsilimisha mwanamke huyu. Juma alitoka machozi ya huzuni na furaha kusikia leo hii anapewa mtaji wa biashara au hata bajaji ili aweze kuendesha familia yake. Kweli Rashid akampa mtaji, na muda mchache tu Juma akatangaza ndoa na Rashidi pamoja na Margaret au Mariam walihudhuria katika ndoa na wakawa marafiki. Lakini kutokana na imani ambayo Juma aliizalisha, ile imani ikakutana na mwenye imani zaidi ambaye ni Bwana Rashidi, na hatimaye Juma Rashid na Mariam Margaret na watoto wa Margaret wakawa ndugu. Asante sana mpenzi mtazamaji kupitia hapa Khairo TV. Kama umejifunza chochote au lolote kupitia simulizi hii au story hii ambayo ni maisha ya kweli, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Wabillahi tawfiq. Uhibbukum bila hudud.